Ibana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu, basi nataka nikusogezea taarifa inayomhusu Diamond Platnumz. Ibana, zoezi la marathon ambalo lilikuwa linatakiwa litendeke huko Ruangwa, basi kupitia Wasafi Festival, Diamond Platnumz ndiye mmojawapo aliyefika katika eneo hilo la Ruangwa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha vijana wengi ili waweze kufanya marathon kwa ajili ya kuweka miili yao salama. Basi katika siku hii basi unaambiwa kwamba vijana wengi sana walipewa mashati ya Wasafi Festival na mashati hayo basi Diamond Platnumz ndiye anayehusika katika hilo. Katika hili basi la moja na mbili kwamba Diamond Platnumz alihusishwa katika Wasafi Bet, Wasafi Bet ambapo beti hiyo basi inamilikiwa na Diamond Platnumz na huko ndipo Ruangwa. Unaambiwa kabisa kwamba fitna zimehusishwa katika hili kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anaenda kujaza na anaenda kuweka watu ambao wataenda kujaa katika show yake. Hii ni kwa ajili ya yeye kwenda kujaza na kuweza kwenda kupata kipato kupitia show hizo ambazo kama unaona hizo jacket hizo basi ni za Wasafi Bet ambazo huwa zinagailiwa katika sheli katika bodaboda za hapa na pale. Hii ni kuwafanya basi mashabiki wake wengine ambao basi wanahusiana na Wasafi Bet basi au Wasafi Festival basi waweze kwenda kujaa, lakini sio kwamba ana uwezo huo mkubwa wa kwenda kujaza katika stage na kuwafanya watu wote basi waje katika hoteli hii na kuja kumshangilia yeye binafsi. Imeonekana kwamba ni moja kati ya triki inayomfanya yeye binafsi, kwani amekuwa ni mgonjwa wa mguu katika kipindi cha alipoenda kufika kule Mtwara na katika ya kitu ambacho kiliwaumiza watu wengi, na huyu ni Zuchu ambaye anaonekana akiwa anashuka kwenda kuwasalimia mashabiki. Diamond Platnumz ni mgonjwa mmoja wa mtu anayeumwa na mguu kwa hivi sasa na anategemewa basi kupata matibabu kabla ya show ya huko Ruangwa. Bana, sitakuwa na lazima kwa muda huu. Bye bye for now.